Ndio maana halisi ya Spider. Angalia alivyoruka, hapo angalia alivyorudi, alivyokaa ki Spider-Man. Tuna golikipa msimu huu.
Eh?
Tuna golikipa.
Mna golikipa
Saving tatu za maana za wazi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo upande wa golikipa msimu huu tuna golikipa, sio mchezo.
Leonel Ateba.
Na ukija kwenye back four vile vile. Katoka nani? Abakari Hamza, lakini mwisho wa siku amekuja kuingia nani? Sharabu. Lakini shughuli ikawa ile ile. Kwa hiyo msimu huu tuna timu. Umeelewa? Wale wanaosubiri muungano wasubirie muungano. Lakini sisi tunachojua muungano ulishapatikana kati ya Tanganyika na nani na Zanzibar 1960 na ngapi? 64. Simba haina swala la muungano. Hii ndio Simba tuliokuwa tunahitaji sisi.
Kuna watu kombe la shirikisho huko wanapiga chuma 4 5 kina Berkane huko ticha.
Inategemea unacheza na nani. Umeelewa? Sisi tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Yule namba 9 unayemwona alikuwa anacheza bottom. Umeelewa? Unapomzungumzia Mabru, ina maana ni mchezaji ambaye alitakiwa bilioni 2. Vilabu vitatu hapa Tanzania, vilabu vikubwa, vilabu vitatu vyote vilikuwa vinamhitaji Mabru. Lakini mwisho wa siku wote tumemkosa, amebakia nini? Elia Tripod. Kwa hiyo ni wana wachezaji wakubwa mno.
Mlisema Mabululu sio mshambuliaji yoyote, lakini ameweka mpira kwenye kimia leo.
Nani alosema sio mchezaji?
Wana Simba walisema sio wote si.
Hao upande wa pili ndio wanataka kuishusha hadhi nani? Kuishusha hadhi timu ya Al Hilal Tripoli ili ionekane Simba inacheza na timu dhaifu. Wewe umeona mechi ya jana. Hivi ukiambiwa ile mechi ya leo na mechi ya jana, ukiambiwa chagua mechi ya klabu bingwa, kama hujaambiwa wewe unaweza ukasema mechi ipi?
Mimi sijaona mechi ya jana ticha.
Au ile mechi iliyochezwa Tripoli kule, ukiambiwa ile pale, alafu ichukue ile mechi iliyochezwa Ethiopia, ukaambiwa chagua mechi ya klabu bingwa yenye hadhi ya klabu bingwa, utachagua mechi gani? Umeelewa? Yaani hii mechi inawezekana isije ikajirudia tena. Yaani huo ndio uhalisia.
Ticha, hebu tuambie walipopata goli kwanza, wewe ulijisikiaje? Dakika za mwanzoni kabisa.
Mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu naijua story ya Simba. Simba na Nkana sawa 2019. Sawa, ilianza kama dakika 5 akapata goli. Mwisho wa siku Mkude akaturudisha wapi? Mchezoni. Kagera akaweka goli la pili, Chama anakuja kumaliza goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Mechi na AS Vita ya 4-1, AS Vita alitangulia. Mechi ya AS Vita 2-1, AS Vita alitangulia. Kwa hiyo mechi zote ngumu, lazima watangulia, afu sisi tunakuja nyuma. Mwanaume siku zote uanzaji, anaanza ni nani?
Ticha, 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 maneno hayo ticha.
Umeelewa?
Maneno hayo ticha.
Nakwambiaje? Mwanaume huwa haanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anayeanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja anamalizia.
Kwa hiyo leo bwana mama alikuwa nani, mwana baba alikuwa nani?
Wewe sasa angalia aliyeanza nani? Umeelewa? Alianza ndo mwanamama. Mwanamama anatangulia. Alafu mwanaume ndo anamalizia leo.
Leonel Ateba, Lionel Messi mnavyomuita wenyewe. Unamzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America, kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya, mchezaji bora wa Ulaya. Umeelewa? Ambaye ni Cristiano Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyokuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Umeelewa? Yule ndo Ateba sasa. Yaani leo nimemsahau kabisa. Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne. Umeelewa?
Mabeki watatu wanne. Mabeki watatu wanne
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao.
anapiga shuti.
Umeelewa? Na kungosha yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Lasmeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma 5 mpaka 6. Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma, kiwango chake ticha.
Wamempiga miba kidogo. Umeelewa? Si unajua upande wa pili huku wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu. Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa ameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma.
Jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba. Mtajie ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hao.
Wewe ubaya, ubaya,
Wewe nani ambaye ubaya?
Hakuna.
Ubaya,
Ubaya.
Umeelewa? Ubaya!
Ubaya.
Ubaya!
Ubaya.
Yaani huu ndio ubaya ubaya.
Ubaya.
Umemwona Mpanzu?
Eh?
Umemwona Mpanzu?
Hebu tuambie
Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto huyo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Si mnasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yapi wa moto?
Yaani aliyokuwa ndani moto, aliyokuwa nje moto.
Nje moto.
Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City.
Moto moto.
Umeelewa?
Na inabidi
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akaeuka huko yule aendelee.
Man City ya Pep
Umeelewa?
Ubaya!
Guardiola.
Ya Pep Guardiola ndio Simba hii.
Ubaya!
Umeelewa? Na mfano bora umeuona. Anatoka Kibu Denis anaingia nani? Barua, afu Barua ameenda kufanya nini?
Anatia chuma.
Hatari.
Yaani hiyo ndio Simba.
Hatari.
Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango wote.
Wakina nani hao?
Ticha bana.
Wakina nani?
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa wapi?
Tuna tuzo ya kujaza uwanja.
Kwenye vitu.
Tungekaa mpaka juu ya paa.
Sisi tunajaza uwanja kawaida yetu kwenye
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, unapoambiwa ubaya ubwela tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndo tumeanza kucheza mechi.
ubaya ubwela.
Mmeanza kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala.
Hamna mjadala.
Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kuisupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya, wajiandae msimu huu.
Washagundulika.
Wajiandae na nini ticha?
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani au ticha?
Wanajulikana.
Akina nani au mashangingi? Hebu tuambie.
Kama hasa kama ule Mchome si shangingi.
Jamani, si anazungumzia mpira naye?
Mpira wa nini? Yule shangingi huyu. Umeelewa? Yaani yule ni shangingi.
Yule chawa tu.
Simba siku zote huwa tuna prove practical. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio maana halisi ya Spider. Angalia alivyoruka, hapo angalia alivyorudi, alivyokaa ki Spider-Man. Tuna golikipa msimu huu.
Eh?
Tuna golikipa.
Mna golikipa
Saving tatu za maana za wazi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo upande wa golikipa msimu huu tuna golikipa, sio mchezo.
Leonel Ateba.
Na ukija kwenye back four vile vile. Katoka nani? Abakari Hamza, lakini mwisho wa siku amekuja kuingia nani? Sharabu. Lakini shughuli ikawa ile ile. Kwa hiyo msimu huu tuna timu. Umeelewa? Wale wanaosubiri muungano wasubirie muungano. Lakini sisi tunachojua muungano ulishapatikana kati ya Tanganyika na nani na Zanzibar 1900.